Maze, government is seeing bad things in Mbeere North. Wanaona vitu mbaya mbaya sana pale Mbeere North. Yaani Kindiki ameambiwa asiende huko na hiyo story ya two term, hiyo two term apeleke Rift Valley. Asiseme anything to do with two term. Mpaka Kindiki anasema sawa, nimesikia, nimesikia, nimejua mahali shida iko. Yaani anaenda huko UDA kuuza Central Kenya saidi kama kuuza nguruwe huko Saudi Arabia ama kuuza nguruwe hapa Eastleigh. Haiuziki. Hakuna mtu ananunua, my friend. UDA by the time ifike 2027, UDA inaenda kukua tu a Kalenjin party. I'm telling you. UDA was built on hustlers, mama mboga, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda. Lakini walipoingia tu hivi, wakaanza kupatia wadosi pesa, contracts, wakaanza kushika, kuabduct Gen Z, kuua watu. Saa hii as we speak, Wakenya si wajinga, my friend. Wakenya si wajinga. Wakenya hawataki kuona anything called yellow. Hiyo yellow wapeleke huko Rift Valley. Hivyo ndio wanaambiwa huko Mbeere North. Those are not my words. Whatever I'm saying ni vitu yenye Kindiki mwenyewe anaona pale pale Mbeere North. Wameambiwa story ya two term apeleke huko Rift Valley. Story ya UDA hawataki kusikia. Wamejaribu kupeana watu pesa. Wameona watu wanakula hizi do na bado wanaimba tu one term, one term. Wameanza mpaka kucopy Gachagua, wanaamka 5 wanaanza kutembea kwa barabara wakisalimia watu. Kindiki amesalimia mama fulani akamwambia aende ambie Ruto huko ni one term. Kindiki akashindwa, what is going on here? Wanajaribu kuuza candidate wa UDA pale Mbeere North, haiuziki mazee. Mpaka yeye mwenyewe anasema sasa ikikuwa hivi what will I do? Na ujue the moment UDA wana lose hiyo by election hapo Mbeere North, inasema hivi kiosk zote za UDA zimefungwa Central Kenya na kutakuwa na shida kubwa sana. Let me tell you, hata huko pia pale Malava pale Natembeya ameleta shida. Natembeya ameleta shida, naambia watu funga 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 UDA tawe, William Ruto tawe, yani kila kitu. Mpaka sasa Moses Kuria na Mudavadi hawalali. Sasa wanajaribu kujiuliza sasa mdozi atasema nini? Watu hawataki mdozi na sisi tuna benefit kwa sababu ya mdozi. Sasa what will we say? Maze ni kubaya, ni kuliet. Na bado hatujafika 2027. Ifike tu 2027 hivi, my friend, mi naona a scenario where utakuja na yellow jersey hivi. Maze unapigwa jo, unapigwa tu bare mbaya sana because hii Wakenya wamerevuka maze. Huwezi kuja tena kudanganya watu, oh, hii serikali ni ya mama mboga, hii serikali ni ya watu wa bodaboda, hii serikali ni ya watu wa mkokoteni. Hawezi nunua hiyo ujinga tena. Ujinga ya kuuzia watu ati vipindire imeisha, my friend, imeisha. Done and dusted. Saa hizi government is seeing bad things. Yeah? Huko Mbeere North na huko Malava wanaona vitu mbaya mbaya sana. Huko nao ni kama watu wameamua, eh? Hiyo kitu inaitwa yellow color, they don't want to see it. Hata sahii waende na pesa, watu wanachukua do. Kwanza watu wanapanga line, eh? Watu wamepanga line, wanachukua thao tatu tatu, thao tatu tatu. Wakishamaliza kuchukua do wanaimba one term, one term. Sasa mpaka hii said gava inasema sasa tutapatia watu pesa na wakishachukua pesa wanaimba one term. Let me tell you, the moment itafika kwamba Wakenya wanaweza chukua pesa kutoka kwa politicians na bado waseme hakuna ujinga yenye tunanunua na hiyo pesa. Eh? Imagine Itumbi amelienda pale Mbeere North, anapatia watu mboga na nyanya moja moja, mpaka watu wakauliza, ai, wewe unatupatia mboga na nyanya ndio tupigie mtu wa UDA candidate kura? Mko na ujinga sana. So sasa hii watu wanakula pesa lakini kura zi, watu wameamua kama ni mbaya mbaya. Maze UDA is done and dusted. Najua wanaweza rebrand. Wanaweza rebrand wasiite UDA kama 2027. Wanaweza ita jina ingine. Lakini hata kama uite jina ingine lakini faces ni pale bado wale wale tu. Mazee tunaenda kwa finish kumalo mapema sana. Maybe MPs, the elected members of parliament and governors wanaenda kupatikana maybe from Rift Valley peke yake. I don't see it coming from Western, Central ama Nyanza. It will not happen. It is not going to happen. Even Eastern huku inaenda kukua ngumu sana. Hata mkirebrand.
I am the most senior leader in Mount Kenya. Mimi ni fire si fire. Wa Muthende, wa Muthende.
Unaona hii by election ya Mbeere North. Najua by election Ruto ndiye aliiweka hapo. Specifically ama purposely Ruto ndiye aliweka hiyo by election. Na mkikumbuka vizuri, Embu County ndio the only place Ruto ameenda Mount Kenya akakuwa booed. Na siku ya maandamano ndio ilikuwa the most hostile county in the whole country. Embu ndio watu walifanya vituko. Hata tuseme Mount Kenya, Embu ndio ilikuwa the most hostile. Kumaanisha hiyo ni place yenye Ruto alikaa hivi akasema, he, Mount Kenya, Embu County ndio hostile kabisa. Ruto akakaa chini akajiambia, wacha ni force by election. Ruku alikuwa MP, akamtoa akampea CS, akaforce by election Embu. Nisikizeni vizuri. Riggy G amekuwa akiincite watu wa Mount Kenya na amekuwa akisema huku Ruto hawezi kuja nini, Ruto hawezi fanya. So Ruto anataka kugauge kama anaweza fanya campaign Mount Kenya, na ile place anataka kugauge nayo ni Embu. Sasa unaona ametuma timu yake pale wa campaign. So ati saa hii place yenye last year waliboo Ruto wakamtusi, wakamuonesha madharau. Saa hii kuna watu wanavaa nguo za UDA na kuna watu wenye wanavaa nguo za DP wenye wanafuata Gachagua. At any chance Ruto ashinde, ile kelele yote yenye Rigathi anapiganga akisema Mount Kenya Ruto hawezi campaign imeisha. At any chance na opposition ishinde, Ruto apate kura kidogo, Ruto mahali amekaa State House atajiambia, hawa watu nikirudi na niwaongeleshe 2027 sitakosa 50%, na mimi nikisolidify hii pande ingine na nipate 50% ya watu wa Mount Kenya, two term very early in the morning.
So guys, kama mnavyojua sina mambo mengi ya kusema, lakini hey, kama kuna mzee sahi ananibamba politically hivi anaitwa Karish. Huyo ndiye anavaia pale mbele wa DCP. Unasikia anaambia aje Cecilia Mbarire, gavana wa Embu. Kwanza hata muiti Cecilia, hata muiti gavana, anamuita Wakarinda. Wakarinda kwa aratinda akiururia, aratinda akiurura kwa akisema SHA inafanya, akisema hospitali ziko na madawa, lakini dawa anatembeza tu sahi ni muthende. Mara aratinda akiurura, mukunywa muthende, anauliza watu mutakunywa muthende. Unajua guys, muthende ni nini? Muthende ni balls. Anaambia sisi, anaambia Wakarinda, wewe wako ni kwenda kwa ukitururia ukitwira dawa tu moja uko nayo ni muthende. Dawa tu moja uko nayo ni muthende guys. Hapo anauliza watu ni mkunywa muthende. Watu wanasema asha, no, tutakunywa muthende. Guy. Karish. Hapo anakuja anaambia Wandindi Kindiki. Unakuja unatuambia huko utatutengenezea mabarabara, huko tuwekana barabara, utatutengenezea mabarabara nini na nini na nini. Na kuingia kwako hata barabara haina tarmac, njia ya kuingia kwako hata haina tarmac, haina, ni barabara gani unakuja kututengenezea? Halafu anakuja anatumia ile slogan ya Wandindi anasema ni moto si moto. Juu alienda huko akaona ni kumoto, ndio kwa maana anakujanga kwa ground kuambia ni kumoto. Mushikanishe, anaambiwa tushikanisheni. Akikuja anaambia hapa ni baya ze baya, ni baya. Watu wanasema ni baya. Karish, ay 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 ay. Karish. Karish. Hati wera waki ndiki depo president huko ni kutukopi. Ni kutukopi. Kazi yao ni kutukopi. Akiona Rigathi ni hadi ameenda kunywa chai, ndio ameenda kukunywa chai. Maame kunywa wake wameenda kunywa chai hapa, ndio wameenda kunywa chai. Wera wake ni kutukopi. Ni baya ze baya. Ndio nasema ni baya. Ni moto si moto. Unachomeka uchome. Watu wanasema tunachomeka. We DCP, DCP. Hai DCP pale pande ya mbele. Embu wame hivi. Reke, huyu DCP. Ni moto si moto. Ni moto. Ni baya. Ni baya. Hey, harambee one time. Alafu unaona DCP ya Rigathi anaenda kukunywa chai. Ruku anaonekana ameongea mbaya, ameinterview anaongea mbaya kuhusu Rigathi Gachagua. Ai, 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 ai. Naye Rigathi ni nani?
Anatoka anaenda mpaka kwa mama yake kukunywa chai akimwombanga kura wapatie Karish. Ai, comebacks moto moto, DCP comebacks moto moto. Karish, gani? Nebaya zebaya. Nebaya, ne moto si moto, ni moto. Unachomeka, uchomeki tu unachomeka. Harambee. What?
I was not even interested in the whole situation in Mbeere North until, of course, one, nikaona Cecily Mbarire begging the people of Mbeere North to just vote for their candidate ndio apate peace of mind na asikuwe na sleepless nights. And now I've just seen the deputy president going door to door, copying what Gachagua has been doing, going door to door, campaigning for their candidate. And now I'm curious. I can't help but wonder, what is this that is so special about Mbeere North? Mpaka deputy president anaenda kwa ground kucampaign for their candidate. Ni kuna nini imefichwa huko yenye sisi common mwananchi hatuelewi? You people have nothing to prove to us. Nothing at all. And I really hope the people of Mbeere North could just take an independent na wampigie kura. This tug of war between Gachagua's faction and the UDA faction, I make sense. You're using so much resources.